Ya kutazama huko barani Afrika ambako shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeitaka serikali ya Tanzania kutoa maelezo ya haraka kuhusu walipo na hali ya kiafya ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ambaye inadaiwa alitekwa kwa kutumia nguvu kutoka nyumbani kwake jijini Dar es Salaam Oktoba 6 mwaka huu. Najat Omar ametuandalia taarifa hii.
Ripoti iliyotolewa na shirika hilo imeeleza kuwa serikali ya Tanzania inapaswa kuhakikisha usalama wa Polepole na kuwachukulia hatua za kisheria waliomteka kwa mujibu wa taratibu za haki na uwazi. Kulingana na familia ya Polepole, walipokea taarifa ya uvamizi nyumbani kwake eneo la Dar es Salaam asubuhi ya Oktoba 6, 2025. Familia walipofika walikuta mlango umevunjwa, nyaya za umeme zimekatwa na damu nyingi zikiwa zimemwagika ndani ya nyumba. Picha na video zilizotolewa na familia zinaonyesha dalili za mapambano makali. Tigere Chagutah, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika wa Amnesty International, amesema kuwa shirika hilo linapata wasiwasi mkubwa kutokana na taarifa kwamba Humphrey Polepole huenda alitekwa kwa nguvu na kupigwa. Polepole ambaye aliwahi kuwa kiongozi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM alijiuzulu nafasi yake ya kidiplomasia mapema mwaka huu baada ya kuikosoa hadharani serikali kwa kile alichokiita kupuuzia haki, utawala wa kisheria na misingi ya katiba. Familia ya Polepole iliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Mbezi tarehe 6 Oktoba, huku wakili wake akiwasilisha ombi la kisheria la kuitaka mahakama ikiwa imemuweka kizuizini kumpeleka mahakamani ili mahakama iweze kuamua. Familia ya Polepole imeiambia Amnesty International kuwa wakati wa uchunguzi wa polisi, maafisa walichukua baadhi ya vitu kutoka nyumbani kwa Polepole ikiwemo mashine ya kuchapisha na sanduku la kuhifadhi vitu vya thamani. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime alisema Polepole aliitwa katika idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI kufuatia tuhuma zilizotolewa mtandaoni, lakini hakutekeleza wito huo. Mamlaka zinasema zinaendelea kuchunguza ukweli wa madai ya kutekwa kwake. Taarifa hiyo ya Amnesty International imesema kuwa vyombo vya usalama nchini Tanzania vimekuwa vikihusishwa mara kwa mara na matukio ya watu kutekwa kwa nguvu, huku kukiwepo watu ambao hawajulikani walipo. Miongoni mwao ni pamoja na Anthony Gabriel, Daniel Chonchorio, Deodeus Soka, Dennis Kipanya, Fakih Ali Salim, Frank Mbise, Jacob Mlai, Mdude Nyagali, Shadrick Chaula, Simba Mseti na Siza Mwita Keheta. Mnamo Julai 2025, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa waliitaka serikali ya Tanzania kusitisha mara moja matumizi ya mbinu hiyo dhidi ya wapinzani wa kisiasa, watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari, hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Hayo ilikuwa ni Najat Omar na taarifa hiyo ya kisa hicho cha madai ya kutekwa Humphrey Polepole ambacho kimekuwa kikifuatiliwa na vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla wao tangu siku ya Jumatatu wiki hii. Ukraine na Urusi zimeshambuliana usiku wa kuamkia leo ambapo takriban watu watano wameuawa. Wakati huo huo, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza kwamba Ulaya lazima iimarishe ulinzi wake ili kuvizuia vita vya kimkakati vya Urusi. Zainab Aziz na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Belgorod nchini Urusi, watu watatu wameuawa katika mashambulizi ya makombora kwenye kijiji cha Maslova Pristan kilicho mpakani kati ya Urusi na Ukraine. Gavana Vyacheslav Gladkov amesema makombora ya Ukraine yamesababisha hasara kwenye kituo cha kijamii na amechapisha picha zinazoonyesha uharibifu katika sehemu ya usoni ya jumba la michezo. Gavana huyo wa mkoa wa Belgorod amesema mtu mmoja amejeruhiwa. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema imezinasa droni 53 za Ukraine usiku wa kuamkia leo na nyingi katika eneo la Belgorod ambalo hulengwa mara kwa mara na mashambulizi kutoka Ukraine. Kwa upande mwingine, mashambulizi ya Urusi yaliulenga mji wa Kherson wa kusini mwa Ukraine na familia ya mume na mkewe wameuawa kwenye mashambulizi hayo. Gavana wa eneo hilo Oleksandr Prokudin amesema mwanamke mwenye umri wa miaka 62 na mwanamume ambaye bado hajatambuliwa wamejeruhiwa vibaya kwenye mashambulizi ya Urusi. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha takriban droni 183 katika eneo la Kherson nchini Ukraine. Huku hayo yakiendelea, Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza kwamba lazima Ulaya iimarishe ulinzi wake ili kuweza kukabiliana na kuvizuia vita vya Urusi ambayo inatumia mbinu tofauti tofauti katika mkakati wake wa vita. Von der Leyen ameyasema hayo baada ya mlolongo wa matukio ya uvamizi wa droni kwenye anga za baadhi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, mashambulizi ya mtandaoni na pia uharibifu wa nyaya za chini ya bahari. Huyu hapa ni rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen.
One incident may be a mistake.
Tukio la kwanza inawezekana ikawa ni bahati mbaya, lakini tukio la pili na la tatu na la tano hadi la 10 ni wazi kuwa hii ni kampeni ya makusudi inayolenga Ulaya nzima, na hivyo ni lazima bara la Ulaya lijibu.
And Europe must respond.
Von der Leyen kwenye hotuba yake katika bunge la Umoja wa Ulaya amewaambia wabunge wa bunge hilo kwamba matukio haya ni kampeni iliyopangwa kwa uthabiti na inaendelea kupanuka, huku wale ambao wana mashaka na kinachotokea bado wakiwa wanaendelea kukana.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni matangazo ya mchana kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Vuguvugu la vijana linaloongoza maandamano ya kila siku nchini Madagaskar limesema halitoshiriki katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na Rais Andry Rajoelina baadaye leo, likisema halitokubali mazungumzo yoyote wakati ambapo ukandamizaji unaendelea. Badala yake, vuguvugu hilo limempa muda wa hadi usiku wa leo Rais Rajoelina kutimiza matakwa yao, la sivyo wataongoza mgomo wa kitaifa. Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mkutano uliopangwa kufanyika saa 8 mchana katika ikulu ya Antananarivo, muda mfupi baada ya Rais Rajoelina kumteua jenerali wa jeshi Ruphin Fortunat Dimbisoa Zafisambo kuwa waziri mkuu mpya katika juhudi za kupunguza maandamano ya kupinga serikali ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 22. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za Umoja Mataifa. Hata hivyo, uteuzi huo haukupokelewa kwa shangwe miongoni mwa wananchi wa mji mkuu, ambapo mamia ya waandamanaji walijitokeza tena mitaani wakilalamikia kwamba hatua hiyo ni dalili ya serikali kutaka kudhibiti nchi kwa mkono wa kijeshi. Baadhi ya waandamanaji wamejeruhiwa katika makabiliano mapya na polisi. Kundi la vijana lijulikanalo kama Gen Z Mada ambalo linaongoza maandamano hayo lilisema kwenye mitandao ya kijamii kuwa linakataa kile linachokiita mazungumzo ya hadaa kutoka kwa serikali inayokandamiza na kuwanyanyasa vijana mitaani. Limesema halitoshiriki katika mazungumzo yoyote hadi sauti za wananchi zitakaposikilizwa kwa uhuru na ukandamizaji kusitishwa. Maandamano hayo yalianza Septemba 25 kufuatia hasira za wananchi kutokana na kukatika mara kwa mara kwa umeme na maji, lakini yameongezeka na kugeuka kuwa vuguvugu la upinzani wa kisiasa linalomkosoa rais kwa kushindwa kutatua matatizo msingi ya wananchi. Licha ya Rajoelina kuivunja serikali yake wiki iliyopita na kisha kuwateua mawaziri watatu wapya wanaosimamia ulinzi na usalama wa ndani, waandamanaji wamesema hatua hizo hazijajibu mahitaji yao halisi. Wameitaka serikali kuomba radhi hadharani kwa ukatili unaofanywa dhidi ya waandamanaji na kurekebisha mfumo wa mahakama ya katiba pamoja na kuvunja baraza la seneti. Michael, mwanafunzi wa udaktari mwenye umri wa miaka 25 ambaye alikataa kutaja jina lake halisi, anasema:
Un nouveau Premier ministre.
Waziri mkuu mpya sio waziri mkuu mpya tunayemtaka, tunataka mabadiliko ya mfumo. Je, huyo waziri mkuu atashuka huku chini aje kuwahudumia wananchi wa Madagaskar? Hapana. Anaweza kufanya nini? Atabadilisha nini? Atabadilisha nini ndani ya miezi 6? Nimeona rais amempa miezi 6 kupima uwezo wake. Ataweza kufanya nini ndani ya muda huo? Atatupandishia mishahara? Basi tusubiri tuone kama hataondolewa kwanza.
S'il saute pas avant.
Wakati huo huo, Rais Rajoelina amesema nchi yake haitaki tena vurugu bali inataka amani, huku akiwataka vijana kuhudhuria mkutano wa umma Ikuluni ili kuuliza maswali na kueleza maoni yao kwa uhuru. Hata hivyo, kundi la Gen Z Mada limesema litaisubiri serikali hadi Jumatano usiku itoe majibu ya kuridhisha, la sivyo litaitisha mgomo wa kitaifa. Kwa muda mrefu Madagaskar imekumbwa na misukosuko ya kisiasa ikiwemo mapinduzi ya kijeshi mwaka 2009 yaliyomleta madarakani Rajoelina kama rais wa mpito.
Naam, asante sana Lubega Emmanuel kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, Madagaskar huko vijana wa Gen Z hawamtaki waziri mkuu Ruvisoa Ravisambo.